Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Winome TV? Ni matumaini yangu kwamba upo salama, lakini pia na mimi ni mzima, na tunashukuru kwa kuendelea kuchagua kuwa na sisi Winome TV kila siku itwayo leo. Lakini zaidi ya yote tuko kwa wadau wa soka, vichaa wa futiboli ambao mara kadhaa wamekuwa wakiwa na maoni mengi zaidi ya kimpira, hususan zaidi kutokana na hatua ambayo vigogo wa soka kwa maana ya Simba pamoja na Yanga wapo nayo katika ardhi ambao waliocheza katika ardhi ya ugenini pamoja mapema sana jana. Na nimekuja kwenye hichi kijiwe ambacho mara kadhaa tumekuwa tukija, kijiwe ambacho kipo kabisa jirani na ofisi za manispaa NMB hapa Singida, kuja kuongea na watu wa soka. Utakuwa na mimi Chief Watuta nikihakikisha kwamba unapata moja kwa moja mahojiano yaliyothabiti na wasikilizaji na watazamaji wetu ambao tuko nao hapa, lakini pia nikiamini nyuma ya kamera Prosper atakuwa anahakikisha kila kitu kinakuwa poa, lakini pia fundi mitambo wetu wa sauti Jaffe Nation anahakikisha unapata kila kitu kilichokuwa sahihi. Karibu tuzungumze na manguli wa soka. Nakutana hapa na Chigunda the master only. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana safi bwana.
Salama?
Safi kabisa.
Mbona kama umepoa leo?
Ah, sijapoa, sinaona hapa ninavyo.
Bwana we umepoa bwana leo.
Hapana. Jana sinaona nilishinda ugenini kama ndangu.
Kabisa.
Jana sinaona nilimuua mtu.
Chigunda, wewe ni klabu gani kati ya hizi timu mbili?
Ah, kati ya Simba na Yanga. Ah, mimi mwananchi kama ndangu.
Wewe mwananchi?
Mimi ni mwananchi kabisa yani.
Sasa bwana Chigunda, nikuulize. Unadhani ni wapi au ni mahala gani ambapo jana Yanga alifanikiwa zaidi kiasi ambacho akawa amepata alama tatu kutoka kwa mpinzani mgumu Al Hilal ya
Na za ndani? Kwa hiyo jana tulienda kwa target kwa ajili ya kushinda au sare. Kama tungeshinda kama tulivyoshinda jana, tuliwekea uhakika kwamba Dar es Salaam wale tunawasuza hata goli moja. Na kama tungetoa sare, ina maana tungekuwa na pointi ngapi? Tungekuwa na pointi 5. Wale jamaa wangekuwa wana pointi ngapi? Wana pointi 8. Sawa bwana? Ile pointi zao 8 wangekuja kwa Benjamin Mkapa pale, ina maana wale tungefunga goli zaidi ya 3. Ina maana wao wangekuwa na pointi 8 na sisi tungekuwa na pointi 8. Balaa mnaangalia mlivyokutana imekuwaje? Kule walitufunga 2. Kwa Mkapa wangekufa goli ngapi? Goli 3. Kama unakumbuka mwaka jana Belouizdad walitupiga goli 3 kule. Sawa bwana, lakini tulivyokuja huku tulimpiga goli 4. Ila pointi tukawa tuko sawa. Kwa hiyo mimi kupita kwenye haya makundi niliona tu jambo la kawaida.
Mbali na kuwa wewe umepita, hasimu wako naye pia ameweza kupita katika hatua hii. Pengine una maoni gani ambayo unaweza ukayatoa kwa watazamaji? Unaona pengine ndugu yako huyu, jamaa yako, mtani mwenzio, kushinda kwake kwako wewe kuna furaha kiasi gani au kumetonesha kidonda?
Yule bwana kushinda kwake ilikuwa ni tu ni mechi ya kawaida. Ukiangalia grupu alilokuwa nalo. Kwanza lile ni kombe la mbuzi. Kwa hiyo wao wote wako sawa.
Wakubwa wale.
Nani mkubwa?
Wameshiriki Super Cup, wameshiriki michuano kede kede Afrika. Leo unapata wapi ujasiri na wao wakiwa hapa hapa wanakusikiliza?
Mkubwa, Mkubwa ni nani?
Unawaambia wanashiriki.
Yaani wale sawa wakubwa, mkubwa ni nani? Simba au yule jamaa? Maana yule jamaa kwa renki aliyokuwa nayo tofauti na ya Simba. Simba ukiangalia kwenye renki sawa ya kafu, Simba yuko juu kuliko wale jamaa. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa yani ashinde, asale, afungwe ni jambo tu la kawaida. Kikubwa huyu mtani si yuko kombe la luza, afike fainali kama mimi. Sijui umenielewa kama ndangu?
Najaribu kukuelewa.
Yani afike fainali kama mimi nilivyofika fainali. Sio kwamba yani eti kashinda jana ndo gumzo.
Chigunda master.
Mimi nilishashinda kule na nili Uarabuni kule Afrika ni wale nani Afrika nini wale. Nilishashinda kule Club Africa wale. Niliwaua pale pale kwao mbele ya mashabiki.
Ungekuwa mchezaji wa Simba namba gani ambayo ungepewa ukaicheza na ukaifanyia vyema, unaona ardhi huridhiki nayo?
Simba pale hawana striker. Yaani hawa mastrika wao wa kuungaunga, ndio maana leo unamuona Ateba, kesho kutwa unamuona Mukwala. Yaani hawaeleweki.
Unalizungumziaje hapo hapo? Bao la Ateba unalizungumziaje?
Wewe unasema bao la Ateba kama ndangu.
Hemu ngoja kwanza, inaonekana hoja yako kana kwamba inadandiwa hapa. Mzee unasemaje? Mzee unasemaje mzee? Kwanza shikamoo.
Marhaba, habari?
Salama, tukufahamu kwa majina yako.
Naitwa Osama bin Laden.
Osama bin Laden.
Maarufu kwenye kijiwe cha Wembley.
Sawa sawa.
Hata ukiwauliza wenyewe wanakiri.
Anasema nyinyi bana mnashiriki kombe la mbuzi.
Nimemkosoa pale ulivyomuuliza, wewe ungekuwa mchezaji wa Simba ungecheza namba ngapi? Akajibu swali tofauti.
Ungecheza namba ngapi?
Yeye alijibu tofauti. Unatakiwa ujibu, mimi ningecheza namba kama ni namba 4 unasema bwana ningecheza namba 4. Sasa wewe unamuuliza swali yeye anajibu tofauti. Ukiulizwa hoja lenga kwenye hoja.
Wanasema Yanga ni timu kubwa ambayo inashiriki mashindano makubwa. Tia neno.
Wamejitahidi. Yule ni mtani wangu kajitahidi, kafanya vizuri. Ni miaka, lakini miaka yote mimi nambeba. Nimembeba vya kutosha.
Magongo ya migongo, mgongo umechoka.
Kutosha, akafika na etu akaanza kutukana. Unatukana nini? Mimi nimekubeba. Basi shukuru.
Pengine kwa faida ya watazamaji wetu, unaona Simba na Yanga kwa michuano walioshiriki msimu uliopita na msimu huu, kuna kitu gani ambacho kimeongezeka?
Kwa kweli kwa timu za Tanzania wanajitahidi. Tofauti na miaka ya nyuma. Tulikuwa tukitoka nje, yani ukitoka nje hapa lazima ukapigike tu. Lakini sasa hivi wanacheza vizuri. Ndio maana hata ligi imekuwa bora, imekuwa namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo tuna haki hivi vilabu viwili viheshimiwe sana.
Viheshimiwe vilabu viwili. Kabisa. Msikilizaji wa Winome TV, haya ni maoni ya wadau wa kimichezo kutoka hapa katika kijiwe cha Wembley Stadium, pale ambapo mchezo wa bao ndipo unachezwa kwa ufanisi mkubwa. Na mapema baadaye nitakutanisha na bingwa wa kombe la bao msimu huu, na naye atatoa maoni yake hususan zaidi katika mchezo wa jana Simba pamoja na Yanga. Lakini hivi sasa nachukua muda kwenda kuungana na wekundu wa Msimbazi, Joto, mzee wangu, heshima sana, heshima yako mkubwa.
Marahaba, ujambo mdogo wangu?
Salama, shikamoo.
Marahaba tena.
Watu wakikuona kama na wanatetemeka hivi kina Chigunda, wanakosa amani. Chigunda, umekosa amani kabisa.
Kwa lipi kamandangu?
Inaonekana kama umemuogopa hivi.
Nimuogope huyu kwa kitu gani ambacho anacho?
Yaani kana kwamba unamuogopa muogopa hivi. Tayari yeye kashafuzu, we bado.
Kafuzu kombe gani?
Shirikisho.
Yeye shirikisho, mimi niko klabu bingwa.
Yeye kashacheza sana anavodai.
Kacheza sana, kacheza mara ngapi? Akasema kacheza sana. Yeye ni mdogo kwangu, kacheza mara ngapi?
Unamuelewa Chigunda?
Nimemuelewa, lakini kwa ujumla ni kwamba dunia sasa hivi binadamu hawana shukurani. Hata umfanyie mangapi. Mwaka 2020 21 washabiki wa Yanga wote duniani walikuwa wanalia kwamba Simba aende robo na wao waingie Champions League. Lakini Simba tuliamua kufanya hivyo kwa sababu ni kawaida yetu, kwa sababu kwenda robo, kwenda Champions League robo manake pia kuna chochote mnapata kama klabu. Kwa hiyo Simba tulikuwa tunakazana kufanya hivyo ili kuweza kuinua uchumi wa klabu. Ndio maana uchumi wa klabu ya Simba juzi ilitajwa kwa na mwaka jana ilitajwa kwamba Simba thamani yake ni bilioni 7 kama na milioni 300. Lakini Yanga thamani yao ilitajwa ni kama bilioni 4, lakini tulipokuwa tunapiga hesabu na makalkuleta yao walikuwa wanatembea nayo juzi, inaonekana kwamba hiyo bilioni 4 haifiki. Kwa ujumla kwamba Yanga tumejaribu kuwapushi kama wenzetu ili na wao waonekane, waondokane na aibu. Lakini klabu ya Simba kama klabu ya Simba ni klabu kubwa, na sisi kuzipiga timu ugenini Simba hatujaanza leo. Labda kama ana kumbukumbu bwana, naweza nikamweleza kwamba Simba tulimpiga nani ugenini. Tumetoka Angola, tumetoa draw. Lakini ile klabu tulipokuwa tunacheza nao tulikuwa tunahitaji kuona kwamba tunapata ushindi kabisa. Ila bahati mbaya beki yetu ikatoa pasi ambayo ilikuwa ni pasi slow, ikawa tukafungwa, lakini tukajitahidi, vijana wakajitahidi tukasawazisha.
Sawa sawa.
Kwa ujumla Simba Sports Club sisi tumeshafuzu kwenda robo, haijalishi ni kombe gani, lakini ni kombe la Afrika. Na pia Angola, sisi Angola tumeshakwenda mwaka juzi kama sikosei, mwaka 2000 kama sio 21, mwaka 2022 tulienda tukampiga Primeiro de Agosto 3-1 kwao, ambaye ni klabu kubwa sana Angola.
Wewe ushapazoea.
Hiyo sisi na pia tukaenda Malawi tukampiga Nyasa Big Bullet ambaye alikuwa ni bingwa kule. Tukatoka pale tukaenda Afrika ya Kati, kuna timu moja inaitwa Jwaneng Galaxy, tukampiga 2-0 magoli ya John Bocco.
Data.
Sikiliza kidogo nimueleweshe bwana. Tukaenda Kongo, Kongo tukampiga Sivita, akaja nyumbani tukampiga. Kwa hiyo Simba sisi tumeshazoea kuwagonga gonga watu. Na juzi tumetoka Uarabuni tumempiga si function.
Anataka kutia neno.
Hebu ngoja nitie neno. Huyu ni mshabiki wa Simba ila hatunzi kumbukumbu. Kwa ajili gani? Mwaka juzi niko kwenye kombe la mbuzi, yeye yuko klabu bingwa. Kuna maneno alizungumza. Sijui unanielewa?
Najaribu kukuelewa.
Kuna maneno aliyazungumza kabisa, anakuambia mimi nipo klabu bingwa championi, wewe upo kwenye kombe la mbuzi.
Wakubwa wa mpira wapo kule.
Kule. Sawa bwana.
Pamoto blaza, kule pamoto sana.
Kule ni kwa moto, uwezi kule. Wewe nenda kwenye kombe la mbuzi. Nikamwambia sawa blaza, lakini hifadhi maneno. Sijui unanielewa?
Najaribu kukuelewa.
Anaanza kupiga piga porojo. Oh, mimi nimempiga nani? Mwambie yuko kombe gani yeye?
Anasema analeta kombe la shirikisho hapa Tanzania kwa mara ya kwanza.
Samahani kidogo jamaa yangu, huyu mheshimiwa labda nijaribu kuwapa taarifa aelewe pamoja na wanangenzie wako ambao wako hapa na ambao hawapo. Kwa ujumla kwamba sisi Simba ni kweli kwa ujumla tumerudi nyuma kidogo, tumekuja shirikisho. Ila yetu tumemwacha klabu bingwa Afrika. Je, klabu bingwa Afrika atafanya nini? Na kule klabu bingwa Afrika sio kwamba timu zilizoko kwamba labda ni timu dhaifu. Kwa ujumla kwamba ni timu kubwa na zenye uwezo. Ndio maana mimi hata sasa hivi ukimuuliza Zamalek au ukimuuliza Al Masry au ukimuuliza USM Alger au ukimuuliza Al Masry ya Misri pamoja na RS Berkane ya Morocco, watakwambia kwamba kwenye haya mashindano klabu wanayoiogopa na ambayo inawatia joto ni klabu ya Simba Sports Club Tanzania, ndio inayojulikana. Na mashindano haya timu imeenda kama timu kubwa Simba Sports Club. Kwa ujumla tarajia kuona kwamba mambo makubwa. Ndio maana sasa hivi tunaongea kwamba tumeshafuzu, tumeshaingia robo. Yeye bado anahitajika kutoa jasho sana kwa Mkapa. Sasa kazi kwake, ila ajue kwamba Simba mimi ni timu kubwa. Hata ukija kwenye renki ya Afrika, Simba ni ya 6, Yanga ya 17.
Mimi natamani kutaka kukuuliza swali, unaniruhusu?
No problem.
Unaniruhusu? Hautolikwepa swali langu.
Kama swali ambalo linaeleweka, maana nyinyi mnapenda kuuliza maswali from nowhere. Uliza swali ambalo linaendana na soka.
Sawa sawa. Swali langu linasema pengine Yanga mpaka hii hatua aliyofika, kwa maana ya ameingia hatua ya makundi msimu uliopita na leo anapambania kwenda kuingia hatua ya makundi na jana amemfunga Al Hilal. Kwa kikosi cha Yanga cha msimu uliopita kilichomsaidia kufuzu na kikosi cha Yanga cha msimu huu kikiwa na idadi ya wachezaji wale wale ambao walikuwa msimu uliopita, unaona pengine kuna mabadiliko gani au kuna madhaifu gani, na wito wako ni upi kama mwana Lunyas?
Mimi kama mwana Simba Sports Club niseme kweli, Yanga pamoja na benchi lao la ufundi wajaribu kuangalia, kwa sababu wale ni binadamu, wachezaji wale wale msimu uliopita na wachezaji hawa hawa msimu uliopita. Hata kama ingekuwa ni wewe t-shirt ya mwaka jana mpaka leo kwa utasema kwamba nguo mpya, haiwezekani. Hata mimi jezi zangu za Simba za msimu uliopita nimewagawia mabesi zangu, mimi ninazo zingine za mwaka huu, hii hapa ni mpya hii, sio ya kubumba hii, 50,000. Sasa huwezi kuniambia kwamba eti wachezaji wale
Kigunda hauna chako.
Hapana, sio kwamba sina changu. Unajua huyu ni mpiga kelele. Sijui unanielewa? Huyu ni mpiga kelele, ila mimi naenda kwa vitendo.
Jamani, kuna mwananchi mwingine hapa anaweza akatia neno? Hawapo wananchi.
Kwa sababu gani?
Wana Simba hapa.
Samahani, kuna kitu nimesahau.
Aha, hem, ngoja nimalize, nakuja kwako mzee wangu. Mkongwe. Nguli wa soka. Uliyechukua mbuzi kwenye bao. Mzee wa Tuna shenjo. Mwache tu she. Mwache 5,000, 5,000, 5,000. She njoo. She njoo akutajie wachezaji 10. Tupatie.
Taja wachezaji.
Tupatie hela tukae nayo akutajie.
Wangapi?
Wewe si umemwambia ataje 10?
Mmoja.
Ataje wangapi? 10.
Natoa hii hapa. Natoa yote. Anitajie namba 1 kuanzia Diarra. Namba 2, namba 3 mpaka 11.
Naishikilia. Mtazamaji wa Winome TV, imetolewa 10,000 ambayo 10,000 hii anatakiwa ataje.
Hujanielewa? Kulingana na hali ya uchumi wake ulivyo. Umeelewa? Kulingana na hali ya uchumi wake ulivyo, umeelewa? Wewe mrudishie hela.
Ni besti yangu. Mimi namfahamu. Sawa. Hivi mjini mtu anayemiliki ngoja kidogo hivi jamani, mtu anayemiliki gari ana maduka matatu, shilingi 10,000 ni nini? Si kama shilingi moja. Yeye ataje wachezaji wake.
Kwako wewe kwa imani ni haramu.
Hiyo ni haramu, mrudishie tu.
Umetupa taulo.
Yani
tumrudishie. Pengine kuna mwananchi anataka achukue 10,000.
Una Chigunda ilikuwa ni ya mzee.
Achana naye, achana naye, achana naye. Achana naye. Unajua mimi kwa nasema hiyo kwa sababu gani? Anataka kuongea kitu ambacho hakijui. Hajui timu yake huyu. Hajui.
Ngoja tumsikilize.
Nilikwambia hivi.
Ndio.
Juzi mlikuja hapa, umeelewa?
Sawa sawa.
Nikasema mambo yote tuahirishe, tukutane lini? Jumatatu, umeelewa?
Jumatatu.
Na Jumatatu ndio hii, umeelewa bwana? Hawa walishasema kwamba Yanga haendi popote, umeelewa? Hatoboi kule na kila kitu. Lakini mimi kwa kauli yangu kabisa na mlinirekodi, nikasema bwana, haya mambo yote tukutane lini?
Jumatatu.
Jumatatu, na ambao ndio leo sasa. Sasa leo wanabadili kauli tena, umeelewa? Maana walisema hatutoboi kule kwa Al Hilal.
Vigeugeu.
Vigeugeu. Hususan ndugu yangu yule pale. Yule pale ndugu yangu alishasema kule hatufanyaje? Hatutoboi kwa Ibenge.
Ndugu yake.
Tena
Ulisema hatoboi kwa Ibenge.
Hatutoboi kwa Ibenge.
Leo sura imekushuka, wanasema
Umeelewa? Sasa leo ni Jumatatu.
Kwa jumla
imekushuka sura.
Leo ni Jumatatu.
naomba tusipige kelele, tuende kwa pointi.
Ile mechi ilikuwa ya mipango.
Ile mechi kwa jumla, ukiangalia kwa jumla, mechi ambayo Ibenge alikuwa anaiona kwamba ni mechi ya muhimu ni ile alokuja kucheza hapa Dar es Salaam kwa Mkapa. Ndio maana ulipigwa nyumbani. Lakini ile mechi kwa ujumla mpaka sasa hivi Ibenge alikuwa anaona ile ni kama botaka kutumia nguvu. Ndio maana alipanga wachezaji kikosi cha pili, wachezaji kikosi cha kwanza hawakufika hata watano. Kwa hiyo ile mechi kwa Ibenge ilikuwa ni yani ilikuwa ni fair. Na bado Yanga pamoja na kupewa ile fair wamepata kagoli kamoja na ilikuwa hati hati. Kwa ujumla kama ingekuwa ni timu kubwa yenye uwezo yenye nguvu wangepiga hata goli tatu. Kwa hiyo timu ya Yanga wachezaji wa msimu uliopita mpaka msimu huu wamechoka jamani. Tafuteni wachezaji. Mbona Afrika na wachezaji wengi?
Naomba abadilishe ile nani yake aliyosema juzi, kauli yake. Maana alisema kwa Ibenge hatufanyaje?
Wanataka ubadilishe kauli.
Hatutoboi. Yaani wewe mwenyewe kauli
Yaani kauli yako ibadilike.
Yaani mimi ni hivi, mimi kama mshabiki wa Simba kwa ujumla sijawahi kukaa kuiombea Yanga kwamba eti tuko si nchi moja, sijui kimataifa, mimi sipo kule. Na dua yangu nimeshaihamishia sasa hivi.
Wala hutaki hizo habari.
Kama Ibenge ameshindwa kufanya vizuri juu ya Yanga, basi sasa hivi naombea Mungu mkubwa mwenye uwezo na Waarabu wote ungane pamoja na Manara kuiombea MC Alger iweze kupata ushindi kwa Mkapa. La imeshindwa pate draw.
Ngoja nimalize na Chigunda hapa.
Ngoja nimsaidie huyu bwana. Ndio maana nikawaambia kwamba washabiki wa Simba hawatunzi kumbukumbu. Walisema kwamba huyu Yanga hatoboi kule kule kwa Ibenge. Kaenda katoboa. Nimemkumbusha mechi moja ya mwisho, Yanga anahitajika ashinde goli zaidi ya 3 na Belouizdad. Kule kipindi hicho tushapigwa goli ngapi kama ndangu? Tupigwa goli 3 sikosei kule. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Wale jamaa wanakuja kwa Mkapa pale. Kuna jamaa alimla hela Dodoma. Kwanza hii t-shirt unaiona hii?
Draft Super Cup.
Unaiona hii t-shirt?
Bingwa Dodoma.
Unasikia kama ndangu? Wale jamaa walikuja Dar es Salaam kwa Mkapa. Goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, goli la nne. Hatimaye Yanga wanaenda hatua ya nini? Ya robo finali. Hapo hapo tunaenda hatua ya robo finali. Tunapangiwa na nani? Na Mamelodi. Washabiki wa Simba nilikuwa nao Dodoma pale, sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Anakwambia hivi, Yanga kakoswakoswa sana. Sawa bwana, anapigwa goli 3 hapa hapa kwa Mkapa. Yanga anatoa sare. Sijui umenielewa?
Nakusoma Chigunda.
Yanga anatoa sare kwa Mkapa. Anakwambia hivi, kule Afrika Kusini unaenda pigwa goli zaidi ya 4 au 5. Bado dakika 90 Yanga anatoa sare, sijui umenielewa? Kwa hiyo hao washabiki wa Kwa hiyo hao washabiki wa Simba yaani wanatakiwa watunze maneno.
Una midadi rafiki yangu.
Tunatolewa kwenye hatua ya mkwaju ya penalty. Wanaulizwa kiko wapi?
Dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ngoja nisikilize.
Piga kelele.
Mtazamaji wa Winome TV,
Kundi lilikuwa
Ndio maana
kama ambavyo unaona haya ni majibizano ya mashabiki wa kijiwe hichi cha Wembley Stadium ambao wakiwa wanajibizana. Nikiwa namaliza nimalize na kuchukua maoni ya mwisho ya mtu wa mwisho na tuweze kufunga na namaliza na shehe wangu ambaye mi sasa ni zamu yangu mi kumuuliza yeye swali moja. Shehe, mi naomba nikuulize swali lakini nitakaa kwa njia ya ahadi. Sawa bana. Je, una uhakika kwamba tumezoea Simba inapita robo fainali? Je, una uhakika msimu huu kuna kutokana na kikosi mlichonacho kuna ahueni ya kwenda nusu fainali?
Sio nusu finali. Lile kombe kwanza linakuja. Wenzetu walienda wakabeba zile shanga, si tunaleta kombe. Alafu hatuna shida na kombe. Tunawapa, si tunachukua hela tunaweka mfukoni. Unaona? Tunawapa Yanga, si walikuwa na shida na kombe?
Sasa zilizoanza kebehi.
Tunasema ukweli, tunalileta kombe, tunawakabidhi. Walikuwa na shida na kombe, sisi tunachukua hela tunaweka mfukoni. Basi.
Asante sana. Nimalize na Chigunda. Chigunda, pengine kwa kikosi mlichokuwa nacho, mna uhakika wa kuenda safari baada ya kutoka robo fainali ambayo tunawaombea mpite kama Watanzania? Je, mna uhakika wa kwenda nusu fainali? Yaani hapo ndo pamekuwa njaa kwa timu za Tanzania. Dakika moja tu ya kumaliza swala hili.
Kikosi tulichokuwa nacho, uhakika wa kwenda nusu fainali upo. Kwa ajili gani? Tumeshaonesha njia. Kulingana tumeanza makundi vibaya, ila hatimaye sasa hivi kikosi changu kimekaa vizuri. Yoyote anayokuja mbele lazima nimnyoshe.
Lazima umnyoshe.
Kwa hiyo hata aje anipangie tena na Mamelodi robo finali. Mimi robo finali nishapita. Nishapita maana sina yule Mwarabu anakuja kwa Mkapa. Kwa hiyo mimi yoyote wanipangie sijui Al Ahly, sijui anipangie Mamelodi, mimi lazima nitoboe. Ninapokuwa nafungwa ndo najifunza.
Asante sana. Mtazamaji wa Winome TV, kama ambavyo tulikujiza pale awali, hapa tulikuwa kwenye Wembley Club pale ambapo michezo ya bao inachezwa, tukizungumza na wagonjwa wa futiboli wakizungumza hisia zao kutokana na mchezo ambao ulipigwa jana saa 1 kamili, Simba Sports Club dhidi ya FC Bravos na Simba wakiondoka na ushindi wa kwa maana Simba na FC Bravos wakitoka 1-1, na saa 4 Yanga wakacheza pamoja na timu ya kwa moja ya na timu ya Al Hilal ya Florent Ibenge na wakatoka na ushindi wa bao 1-0. Hiyo imetufanya tuje hapa Winome na kuzungumza na hawa wenzetu wana familia mpya Winome TV. Nikwambie sisi hatuna la ziada, kikubwa usisahau kusubscribe, lakini pia share ikiwa ni sehemu ya kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zote zinazojitokeza. Sina la ziada nikitokea hapo Wembley Stadium. Mimi ni Chief wa Tuta wa Winome TV. Sisi ni familia mpya. Nyuma ya kamera ni Prosper na anayesimamia matangazo ni Jafet Nation. Bye bye. Endelea kufuatilia habari zingine zinazoendelea. Kweli.